صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunawakaribisha wanafunzi wetu walimu katika somo letu hili, somo la al-ishrafu at-tarbawi. Al-ishrafu at-tarbawi, uongozi katika elimu, somo muhimu kwa kila ambaye kwamba anajishughulisha na mambo ya kusomesha walimu, wanafunzi pia, walimu wakuu, mudara, wazazi pia wanaingia katika somo hili wote. Na hapa mlengo zaidi ni mwalimu ambaye anasomesha katika madaris, katika shule. Ni muhimu kufahamu somo hili la uongozi katika elimu, ambao ndio seme ule msingi muhimu wa kufanikisha yale malengo makubwa ya chuo au madrasa au shule. Tutaangalia katika somo hili letu la leo al-ishrafu tarbawi, katika baadhi ya niqat ambazo zimekuja katika kitabu ambacho mtasoma inshallah mtapatiwa. Kwanza tutaangalia maana ya ishrafu tarbawi, maana yake nini, ahdafuhu, malengo yake, ahamiyatuhu, umuhimu wa somo hili la uongozi katika elimu, kisha anwauhu, na sampuli zake. Kisha itafuatilia masala mengine ambayo yatakuja baadaye katika daur au adwaru almushrif atarbawi, majukumu yake na kazi yake katika kusimamia elimu. Lengo kubwa tukimaliza darasa hii au somo hili, nataka kila mwalimu au kila mwanafunzi hapa amepata faida kubwa ya kujua yale majukumu yangu mimi kama mwalimu, mimi ni kiongozi wa elimu. Je, majukumu yangu katika ile bia ambayo kwamba au yale mazingira ambayo nasimamia ya kusomesha na kufundisha, je, takana nifanye nini? Tukianza na mafhum au maana, mafhumu ishrafi at-tarbawi, maana ya ishrafu tarbawi, uongozi wa elimu, namaanisha nini? Taban tukisoma vitabu na research, tafiti wa wasomi wa elimu, watuelezea maana nyingi ya neno hili la ishrafu tarbawi, neno la elimu, uongozi katika elimu. Na sahibu alkitab au sahibu albahthi hapa, huyu mwenye kitabu hiki ameelezea taarifat nyingi, kisha akachagua taarifu moja ambayo hii imekusanya takriban yote aliyozungumziwa hapa na wale wasomi, kila mmoja aliyoelezea, aliyotoa rai yake katika kuelezea maana ishrafu tarbawi ni amaliyatun tarbawiyatun qiyadiyatun taawuniyatun shamilatun lijamii jawanibi alamaliya altalimiya waltaallumiya. Wasema wanachuoni au wasomi wa tarbia wa elimu, maana ya ishrafu tarbawi, uongozi katika elimu, uongozi Kwa kusimamia mambo ya elimu. Ni amaliyatun tarbawia, ni kazi ambayo kwamba ya elimu. Qiyadia vile vile ni kazi ya kiongozi, maanake kuna uongozi ndani yake. Taawunia ni kazi ya kushirikiana wote wale ambao wako katika majali ya taalim wa tarbia wanashirikiana. Shamilatun, tena ni amalia ambayo kwamba shamilatun, ambayo imekusanya imechanganya lijamii jawanibi alamaliyati taalimiya ataalumia, imekusanya zile sehemu zote ambazo zinazunguka ile sehemu ya ile kazi ya kusomesha, taalimia taalumia, kazi ya kusomesha wale wanaosomeshwa ili wafahamu yale wanaosomeshwa, na wale wanaojisomesha pia katika kufahamu yale wanaosoma. Kwa hivyo ishrafu tarbawi kwa mtizamo huu au kwa maana hii, tunaona kwamba ni kazi kubwa kabisa, sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya viongozi wa elimu. Viongozi hao lazima washirikiane, amalia taawunia ni jambo ambalo kwamba la kushirikiana katika kusimamia uongozi wa elimu. Tena uongozi huu umekusanya ile kazi yote ya taalimu, ile taalimu ambayo kwamba inafanyika pale madrasa au skuli au shule, kila sehemu, kipande wa walimu takana uongozi, upande wa wanafunzi usimamizi, upande wa manhaji ya taalim kusomesha ile manhaji yenyewe, syllabus ya ile chuo au ile madrasa, upande wa almujtama, upande wa jamii mzima ambao kwamba watoto wanasoma katika shule ile, hasatan wale aulia ulumur, wale wazazi au wasimamizi wanasimamia wale watoto au wale wanafunzi wanaokuja kusoma katika madrasa. Kwa hiyo ni amalia ambayo utaiona si nyepesi sana, inahitaji kazi nyingi, inahitaji akili nyingi, inahitaji fikra nyingi, tena fikra ambayo kwamba zitakuwa ni fikra ambayo waqiia, afkara ambazo zinakwenda sawa na wakati ambao tunaishi katika kusomesha au katika elimu, ili amaliyatu at-ta'limia at-ta'allumia iweze kufikia yale malengo makubwa ya kule kusomesha na kufundisha katika ile madrasa au ile skuli au kile chuo. Kwa hivyo kwanza ni muhimu tufahamu maana hii ya ufahamu wa al-ishrafu tarbawi, uongozi wa elimu, ikiwa maana yake kama tulivyoonyesha hapa kwa lugha ya Kiarabu na tumeelezea kwa Kiswahili, ili tukifahamu hizi asasiyat, hii misingi ya kwanza ya kuingia katika kusoma somo la al-ishrafu tarbawi, uongozi wa elimu, basi ukishafahamu maana yake, basi atakayokuja yote yanakokuja na tafsiri haya ambayo tuliosoma hapa, yote yatakayokuja mbele ni tafsiri ya hii taarifu, ufahamu walioelezea wasomi wa elimu katika vitabu vyao, katika buhuthi zao kwa jumla. Tukishafahamu maana ya ufahamu wa ishrafu tarbawi, alulama, ulama tarbiya, wale wasomi wa elimu wamekusanya hizi taarifati zote, ufahamu na ulioelezewa na wanasomi hapa, wakasema kwamba hii ishrafu tarbawi ni amal, amalia, maanake amalia ni kazi, ni kazi lazima ifanyike, sio maneno ya kusema tu, tutasema hapa kisha kimalizika kila mmoja aende zake, bali ni kazi yule mwalimu Katika darasa lake, yeye ni kiongozi wa kusimamia somo lake anaofundisha, kusimamia wanafunzi anaosomesha, kiongozi wa syllabus ya manhaj, ni kiongozi wa wale wazazi wa wanafunzi wake katika klasi yake. Ndio akasema kwamba ni amalun taalimi. Ishrafu tarbawi, uongozi katika elimu, uongozi wa elimu ni amalun taalimi, ni kazi ya kusomesha na kujisomesha. Na sio mwalimu anasomesha wanafunzi peke yake, naye pia lazima asome, azidishe ilmu katika ile somo lake anasomesha, au katika kufahamu uongozi wa elimu. Yadau almuallima amama khasais jadida, maana ya amalu taalimi kwamba yule mwalimu anahisi kwamba sasa yuko katika mambo ambayo kwamba mapya katika nyanja za elimu, kwa lazima asome, sio kaa tu subiri kila siku ambaye afanya hii fanya vile. Yule mwalimu ambaye kwamba na kiongozi, yeye mwenyewe utamwona anatafuta, anaangalia, je, kuna research gani mpya imeandikwa katika ishrafu tarbawi, katika majali ya taalim tadris. Kwa hiyo ni amalun taalimi, ni kazi ya kuendelea ya mwalimu mwenyewe anajisomesha. Kabla hajakuwa ni kusomesha, kwanza yeye mwenyewe ajisomesha, angalia yale mambo mapya ambayo kwamba wakati wetu wa leo katika uongozi wa elimu, katika kusomesha, katika kutumia zile njia wasaili taalim, njia za kusomeshea, wasaili taalim at-taqniya alhaditha, kutumia teknolojia katika kusomesha. Kwa hivyo ni amalu taalimi, ni kazi ambayo kwamba inaendelea kila siku, mwalimu anasoma. Utaona tofauti na sisi leo, tukishasoma tukipata shahada basi, ukichukuliwa mahali skuli, madrasa, mwalimu wewe unatosheka na ile ule muqarrar, kile kitabu uliopatiwa, bwana somesha somo la tauhid, somo la aqida, au somesha somo la nahwu, au somo la hisabati, basi wewe na kile kitabu, lakini huna ile kujisomea mwenyewe ili kujiendeleza kielimu, upande wa idara, tarbia wa taalimia, upande wa kusimamia mambo ya elimu, upande wa ishrafu tarbawi, some katika kujua uongozi wa elimu. Kwa hivyo uongozi wa elimu sio maneno, ni amalu taalimiyu, ni jambo ambalo kwamba linaendelea. Ni yule mwalimu anakuwa kila siku ana umuhimu wa kusoma zaidi, na leo utaona alhamdulillah, kusoma na kutafuta na kufanya utafiti imekuwa ni kazi rahisi. Ukiwa na simu yako hii unaweza kupata mambo mengi sana ukasoma na ukajua katika kule kuongoza au kusimamia madrasa yako, skuli yako au klasi yako, darasa lako unalosomesha. Ni amalun tadribi, ni vile vile uongozi wa elimu ni amal, ni kazi ambayo kwamba tadribio ina mafundisho, inafundisha kule kimatendo, manake tadrib amali manake ni kule kufanya kwa vitendo, sio kusema tu peke yake. Yudaribu almuallimin ala maharatin jadida. Vile vile ishrafu tarbawi ina wapatia walimu yale ujuzi wa kusomesha, ambao kwamba kila jambo jipya katika kusomesha ambalo limefikiwa katika wale wasomi wanaofanya research na utafiti, basi mwalimu anakuwa yuko macho kabisa, anajua kwamba kuna njia nyingine mpya zimekuja za kusomeshea, hivyo yuko tayari. Hivyo ni amalu tadribi, Tadrib maana ni kule kuwa anafanya mazoezi ya kila ile aina ya kule kusomesha, zile njia za kusomeshea, njia za uongozi, nasoma najua. Kwa sababu ya kwanza tumesema ni amalu taalim, kwanza anasoma kupitia utafiti na vitabu, kisha anakuja katika tadrib, ile aliyosoma anaifanyia kazi kwa ndani ya class, katika darasa lake, ikiwa ni mudiri katika ofisi yake ya idara, anatumia zile maharat jadida, zile njia mpya mpya ambazo kwamba amesoma katika kuendeleza na kufikia yale malengo makubwa ya taalim katika madrasa yake au katika shule yake. Vile vile ishraf ni amalun tansiqiyun, ni kazi ambayo kwamba ya kufanya pamoja watu. Tansiq maana ijtimai, maana taawuni, sio kazi ya mtu mmoja peke yake ajifanyie, mudiri peke yake au mwalimu mkuu au mwalimu peke yake darasani. Ni jambo ambalo yatakana watu wote washikane kwa umoja, idara ya madrasa, walimu, wanafunzi, wazazi. Wana kazi kubwa hii, sio kazi ndogo. Sisi baadhi yetu ya walimu tunafikiria tukusomesha ni kule ingie darasani usomeshe uende zako, ukishamaliza basi, kisha ufanye mtihani, aliyofaulu amefaulu, aliyofeli ashafeli. Lakini ishrafu tarbawi, uongozi wa elimu unamfanya mwalimu ahisi kwamba yeye hawezi kufanya peke yake, lazima ili afikie malengo ya elimu yale makubwa na yale madogo, lazima kuwe na tansiq. Tansiq ni kule kuwasiliana na kukaa pamoja watu na kushauriana na kupanga yale muhimu ambayo yanafaa kupanga. Kwa hiyo ni amalun tansiqiyun yuharriku almuallimina dhimna khuttatin madrusatin munazzama. Fikiri haya pia tumeelezea mbele, atakuja kwamba inafanya mwalimu au walimu wawe na umoja wa kuweka ile khutta. Khutta ni ile plan, ile mikakati ya kufikia yale malengo makubwa ambayo nataka kufikia, ili wanafunzi wale wakimaliza masomo pale, basi tuhakikishe kwamba sisi madrasa na usra mzima, ile familia ya madrasa au skuli imeweza kuwahitimisha wanafunzi ambao malengo yao ilikuwa ni malengo makubwa. Amalu taghyiri, vile vile ishrafu tarbawi ni kazi ya mabadiliko. Lazima patikane mabadiliko, sio kila siku yale yale tu. Tusomesha miaka 20 30, hakuna mabadiliko yote katika idara madrasa, katika idaratul muallimin, walimu, katika manhaji ya taalim ile syllabus, katika pia zile malengo ya kusomesha. Kwa hiyo ishrafu tarbawi vile vile inamsaidia au ni moja katika ile kazi muhimu za uongozi wa elimu ni kupatikana mabadiliko, katika kusomesha, katika usimamizi, katika uongozi, katika zile ahdaf almadrasia, yale malengo ya kusomesha. Kwa hiyo tunaona kwamba mwalimu ana majukumu makubwa ya kuweza kufikia yale malengo ya kusomesha wanafunzi wake mpaka apate mambo hayo yote kupitia ishrafu at-tarbawi, kupitia uongozi wa elimu. Yaani lazima mwalimu anafahamu mambo haya kwamba yeye yuko madrasa, hayuko tu kwamba ni mtu asomesha tu tumalize ende zake. Ni mtu ambaye kwamba katika malengo makubwa alete mabadiliko. Mabadiliko, wanafunzi akhlaqi zao zibadilike, wanafunzi ufahamu wao pia ubadilike, fikra zao zibadilike, Ikiwa hasatan katika kusomesha elimu ya dini, elimu ya sheria, msingi ya kwanza ni misingi ya kubadilisha ile fikra. Huyu kijana wa Kiislamu ana fikra, msingi mzuri wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya mwisho ambao katika maana ishrafu tarbawi, tukifupisha tu, ni amalu istishari, vile vile ni kazi ya watu kushauriana, shura, katika ile shura, kushauriana baina viongozi wote, idara ya madrasa, walimu, wanafunzi, wazazi. Ndio taona katika madaris kuna zile majalisu au zile lujani madrasa, zile kamati ndogo ndogo ambazo tutakuja kuzungumzia baadaye. Kuna kamati ya walimu, kuna kamati ya wanafunzi, kuna kamati ya wazazi, kuna kamati ya tabia na kurekebisha tabia na akhlaq. Kwa hii inaleta katika ile istishari kwamba wote wanakuja wanakaa pamoja kabla hawajafanya jambo lolote, mpaka kwanza washauriane kama tulivyoamrishwa katika dini yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, wa amruhum shura bainahum. Waislamu mambo yao yote wanapitisha kwa shura, kushauriana. Na ni kazi muhimu ambayo majukumu haya makubwa. Kwanza mudiri madrasa, yule mudiri mwenyewe, yule headmaster, mkuu wa walimu au mkuu wa chuo, huyu atakaa afungue zile kanawat istishara, afungue zile link za kukaa na walimu na wazazi pamoja na wanafunzi na wasomi waliosoma katika majali tofauti, majali ya idara, majali ya ilmu nafsi psychology, majali ya manahij taalim, kila aina ya ambayo inahusika na mambo ya elimu. Basi wale mutakhasisun waliosoma wanaofahamu zaidi, nataka tuwashirikishe katika zile kamati zetu ili tuweze kushauriana na tufikie yale malengo makubwa. Nasema hapa amalun istishariyun yuqaddimu muqtarahatin lihululi mushkilatin ta'limiyya. Ile amal kule watu kukaa pamoja na kushauriana ni kuangalia yale matatizo ambayo kwamba yanayokabili, ambao yanakabili kile chuo. Sawa ni matatizo ya walimu, matatizo ya masomo, matatizo ya wanafunzi, matatizo ya wazazi pia. Sasa watu wakikaa pamoja wanajadili pamoja, kisha wanafikia katika hulul, ilaji, suluhisho la haraka ambao kusuluhisha mambo kama haya. Na kama tunavyojua walimu tunasomesha wanafunzi, wanafunzi ni wanadamu kama sisi na wana mambo mengi. Kwa hiyo lazima kutapatikana mashaka. Idaratul madrasa, mudiri wa madrasa anasimamia walimu, walimu pia wanadamu wana mambo mengi. Kwa hiyo lazima kupatikana amalun istishari, kuna maktab khas, ofisi ambayo kwamba inahusika na mambo ya istishara, watu kukaa pamoja pale inapotokea shida na matatizo, basi ile lujna ile ambayo inahusika, ile lujna ya shura au majlisi shura kama tunavyosema, inakaa haraka haraka, wanajadili yale matatizo, kisha wanatafuta zile hulul ambazo kwamba ni muhimu za kufanya. Kwa hivyo hii ni kwa ufupi tumeelezea hapa, ni kwa lugha ya Kiarabu, tumeelezea Kiswahili. Kisha twende katika pointi ya pili ambayo ni muhimu zaidi, ahdafu ishrafi tarbawi, yale malengo ya uongozi katika elimu, uongozi wa elimu, malengo yake makubwa, ili ujue kwamba hili ni somo muhimu au ni kazi muhimu ambayo inatakana katika vyuo vyetu, katika madaris. Ni jambo ambalo kwamba tunaishi nalo kila siku.
Sio maneno tu twasema na kusoma na kuondoka, au tufanye mtihani tukimaliza, alhamdulillah nimepata mumtaz, nimepata jai jiddan, bas najisifu. Ni kazi ambayo kwamba tunaishi nayo, kwa sababu ni somo hili la kufanya. Kwa hivyo lazima tujue yale malengo makubwa ambao tumeelezewa na wasomi wale wa elimu, ulama wa tarbia wa taalim. Katika malengo haya makubwa wasema kwamba ishrafu at-tarbawi katika malengo yake makubwa ishrafu tarbawi ni alamalu bikulli alwasaili linnuhudhi bilmunshaati at-ta'limiyya wa tahqiq al-ittisal al-mutabadil baina as-sultat. Ayo ni ahmiyatu al-ishraf. Kwanza, moja katika muhimu ni kwamba ishrafu tarbawi, uongozi wa elimu unafanya bidii katika kuhakikisha kwamba wale wanaofanya kazi pamoja, walimu, wazazi, wanafunzi, idara ya madrasa, wote wanakuwa na wasiliana, wanazungumza pamoja, wanabadilishana yale mawazo na zile fikra katika kuhusu masala ya elimu, ala shuuni tarbiya wa taalimi baina almadrasati walmujtama almahalli, baina ile madrasa chuo na ile jamii ambayo kwamba imezunguka kile chuo, wale wazazi, wasimamizi. Kwa moja katika kazi kubwa, yale malengo makubwa tunalenga ni kule kwamba sharafu tarbawi, uongozi wa elimu inafanya bidii kule kuwaleta pamoja wale washirika wa elimu, wale wanaohusika katika swala hili zima la kusomesha na kusimamia, sawa ni walioko ndani ya madrasa, sawa ni wale walioko nje ya madrasa. Pia kuna mawasiliano pengine ofisi ya mudiri na ofisi ya waziri wa elimu au wasimamizi wa elimu katika ule mtaa. Hili ndilo jambo muhimu kuonyesha umuhimu wa na ile hadafu kubwa katika masala haya ya uongozi wa elimu. Vile vile khidmatul muallimina wal jumhuri, ishrafu tarbawi, yule anayesimamia uongozi wa elimu anahakikisha kwamba yeye ni yule mtu ambaye kwamba anayesaidia, anatoa khidma, anasaidia katika walimu au wale watu wote wanaohusika, washirika wote, wa sharhi siyasati taalimia, na kuweka wazi yale malengo ya somo wanasoma watu na utaratibu wake na nidhamu yake, alati tatbauha sultatu, ambayo kwamba nidhamu hiyo inafuatwa kuanzia juu, kuanzia serikali, wizara ya elimu, mpaka kufika ngazi ya chini ya madrasa au skuli au shule. Haya ni mambo ambayo muhimu kabisa, inaonyesha kwamba somo hili la ishrafu tarbawi, somo la uongozi wa elimu, ni somo muhimu sana. Lazima kila mwalimu asome na ajue kwamba yeye ni kiongozi, ni kiongozi katika kazi yake anayofanya. Kwa lazima atakuwa ni yule ambaye anajua yale malengo ya ishrafu at-tarbawi. Pia katika ahamia tunaambiwa hapa ni kule kupatikana khalqu jawin min at-tafahumi wal-ihtirami al-mutabadil, ni kule kupatikana ile bia, yale mazingira ambayo kwamba wale washirika wote wanafanya kazi ni watu ambao kwamba wanashirikiana, wanafahamiana katika mambo yao, malengo yao, baina almuallimina walabai wa afradi almujtamai biwajhin am, baina walimu, wazazi, jamii pia wote wanione kushirikiana katika kuhakikisha kwamba sisi tuko na malengo mbele, malengo ambayo kwamba tunataka kuyafikia kupitia chombo cha madrasa au chombo cha skuli au chuo.
Hizi ni baadhi tu nimetaja katika ahamia zile ahdaf za ishrafu tarbawi, ahdafu zake, na hizi ni ahmia za ishrafu tarbawi. Pia ametaja hapa alulama kwa ufupi, ili mwanafunzi anaposoma mwalimu aone kweli kwamba mimi sasa lazima nisome ili somo lifahamu vizuri, kisha nilifanyie kazi katika maisha yangu, niwe kiongozi wa elimu, niwe nasimamia sasa wale wanaosomesha, watakuwa ni mushrifu wao, kuwatembelea, kuangalia, kuwapatia taujihat, yale maelekezo katika kusomesha. Katika ahmiyatul ishrafi tarbawi asema ni ibrazu madhahir quwa wa ta'ziziha, ni kule ishrafu tarbawi kazi yake kubwa katika yale za ahmia ni kwamba kule kuonyesha, kuangalia zile yale maendeleo ya skuli, yale malengo yaliyofikiwa, na yale mambo ambayo kwamba mashallah tumeweza kuyafikia kwa pamoja, na kutilia nguvu zaidi kwamba hapa tumefikia sasa janibu quwa, kwamba upande huu alhamdulillah tumeweza kusomesha vizuri, wanafunzi wetu wanafahamu vizuri, malengo yamefikiwa kiasi fulani, basi hapo hapo tuzidisheni, manake tusio tunaanza kurudia nyuma au tukaanza kulegeza kamba. Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha kwamba somo hili la ishrafu tarbawi inamsaidia yule mwalimu, yule mudir, msimamizi wa chuo, wazazi pia kuweza kujua kwamba je, mtoto wangu vipi, ni kwapi yuko sawa na ni wapi yuko sawa, na kiwa yuko sawa kwa nini, na kiwa yuko sawa je, tufanye nini tuzidishe ili aweze kuendelea vizuri, awe na faida kubwa zaidi katika jamii. Kisha vile vile tahlilu madhahiri dhaf. Upande wa pili wa ishrafu tarbawi tunaona kwamba ni kule kuweza kuweka wazi ule upande ambao kwamba tuko nyuma katika kusomesha, kuna kasoro fulani, kuna dhaifu fulani, pamoja na kuleta au kuchagua yale ambayo kwamba suluhisho. Lazima tuone suluhisho, tusio kwamba kila siku sisi ni kuelezea matatizo tu. Kuna shida hii, wanafunzi wana shida, walimu wana shida na matatizo, lakini hakuna suluhisho. Hakuna suluhisho lolote ambalo kwamba la kubadilisha yale matatizo. Sasa ukisoma somo hili, somo la ishrafu tarbawi, uongozi wa elimu, basi hakika kabisa utaweza kujua je, ni wapi kumeharibika, wapi kuna udhaifu, na je tufanye nini. Kwa kuna mushkila hapa, kwa mfano kuna mushkila ya walimu wanachelewa kuingia darasani, mushkila mkubwa. Sababu ni mushkila utaathiri pia kwa wanafunzi, pia utaathiri katika manhaj, ile syllabus ya masomo. Lau mushkila huo hautaangaliwa vizuri na kuangalia suluhisho, basi natija itakuwa ni dhaifu, itakuwa ni janibu dhaifu, itakuwa na upungufu mkubwa kabisa katika amaliyatu at-ta'limia wa-ta'allumia, katika kazi yote hii ya kusomesha. Kwa lazima kupatikane ishrafu tarbawi. Ishrafu tarbawi ndio yule kiongozi anaweza kujua matatizo. Pengine mwalimu anaingia darasani atoka akusoma somo hili, lakini kwa kuna yule kiongozi wa elimu ambaye anatembelea madarasa, anaangalia, kisha anakaa na walimu, anawashauri, anawapatia zile mwelekeo na uongozi katika kule kusomesha. Basi umuhimu wake, ndugu yangu mwalimu, somo hili ni muhimu kuonyesha umuhimu wake mkubwa. Unamsaidia yule mwalimu kujua ni wapi amefanya vizuri na ni wapi amefanya vibaya. Kwa amefanya vizuri, alhamdulillah, endelea kufanya, zidisha bidii. Na huku upande wa pili ulipofanya vibaya au kuna kasoro fulani, kuna udhaifu, angalie ni Vipi ataweza kusuluhisha na kuondosha ile udhaifu, abadilishe. Maana amalia taghyiria ni kazi ya kubadilisha kila siku. Jayid. Tukimaliza katika utangulizi wa ishrafu tarbawi, kule uongozi wa elimu, baada ya kujua mafhum, maana yake, maana au ufahamu wa ishrafu tarbawi, kisha tukajua ile ahdaf ishrafu tarbawi, malengo yake, kwa nini mimi nisome somo hili, je, faida yake nini? Tukaona alhamdulillah, na mtapata vitabu hivi, mtasoma nyinyi wenyewe, mtapata faida zaidi. Sisi hapa tumeelezea tu kwa ufupi, kwa mukhtasar, lakini ukisoma kitabu utasoma zaidi na ufaidike zaidi katika kusoma zile yale maneno ya ulama tarbia, wale wanachuoni au wasomi wa elimu ambao wao wana khibra kubwa katika kukusanya na kufanya research, kufanya utafiti mkubwa, ili siku zote wanaangalia vipi tutaweza kubadilisha mfumo wa sasa, mfumo wa elimu, nidhamu ya elimu, ili tuende katika mfumo bora zaidi na elimu mzuri zaidi kwa ajili ya wanafunzi wetu wa leo na kesho, ambao ndio viongozi wasimamizi katika jamii. Anwaa ishrafu tarbawi, sampuli za ishrafu tarbawi, sampuli za uongozi wa elimu. Taban wasomi hapa wameweka aksamu nyingi, sampuli nyingi, karibu kama sampuli 10 hivi, lakini tutapitia kwa fahamu tu kila sampuli ya ishrafu tarbawi na inamaanisha nini, na je, takana wewe kama mwalimu au kama msimamizi wa elimu katika kazi yako ya kusomesha, je, takana ufanye nini? Sampuli ya kwanza ni ishrafu at-tashihi, ni ule uongozi wa kusahisha yale makosa yakitokea. Tutakuja kusoma, tutaelezea kwa urefu. Sampuli ya pili, au kabla tujaenda mbele, kwanza tuendelee na moja baada nyingine ili zisiwe nyingi. Kisha al-ishrafu at-tashih, uongozi wa elimu wa kurakibisha yale makosa yanayotokea katika ile jamii yetu, ile jamii ya madrasa au skuli. Ikitokea basi lazima kupatikane ile uongozi wa ile shule au ile madrasa ifanye haraka iweze kuhakikisha makosa haya, kama wanavyosema al-khata'u simatun min simati al-bashar, makosa ni sifa katika sifa za mwanadamu. Hakuna mtu anayekosea. Kosa ni jambo la kawaida, ndio maumbile ya huyu mwanadamu, anakosea mara nyingi, na kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ibni adama khata, kila mwanadamu anakosea, kila mtu anakosea, lakini wa khairu khata'ina tawwabun, wale wabora ambao kwamba kukosea ni wale wanapokosea wanarudi wanasahisha. Hilo tashih, kusahisha, maana yake kurekebisha. Hapa lazima kupatikane yale marekebisho haraka haraka. Kwa hiyo ikitokea mushkila ni lazima tujiulize, kaifa nualiju hadhihi mushkila, vipi tutaweza kurekebisha tatizo hili. Kwa hapa itakuwa ni dauri kubwa, kazi kubwa na yule mushrifu at-tarbawi, yule kiongozi wa elimu tafika pale, kama tulivyosema katika mwanzo pale, ni amalun Taawuniyu amalun istishariyu, ni amal, ni kazi ambayo kwamba ya watu kusaidiana wote, ni kazi ya watu kufanya shura pamoja, kushauriana yale makosa yaliyotokea au yale makosa ambayo yanapatikana ndani ya ile muasasa, taasisi ya elimu. Kisha ndio baada ya kushauriana itakuwa ile ishrafu tashihi faida fi tawjihi alinayati albannaati ila tashihi alakhtai, basi ile ishrafu, uongozi wa elimu wa kusahisha wa kurakibisha, itachukua jukumu lake la kuondosha yale makosa yaliyofanyika, duna alisarati lilmuallim, bila ya pengine yule aliyokosea mwalimu asifanyiwe mambo mabaya au asivunjiwe heshima. Ikiwa tutakuwa na nidhamu kama hii kwamba kuna mushrifu tarbawi, kuna kiongozi wa elimu, basi yeye ndiye atahusika na mambo haya, ima akae na mwalimu au mwalimu mkuu pamoja, wakae wazungumze, basi kutakuwa yale makosa yamerekebishwa kwa njia nzuri, njia ambayo kwamba italeta faida pia kwamba ihtiramu almuallim, kule yule mwalimu kuheshimiwa na kupatiwa cheo chake kama mwalimu, ataona kwa hakika mimi hapa ni mtu muhimu katika hii jamii, mpaka nimeitwa, nimekaa pamoja, nimeshauriwa pia na makosa yangu, nimeelezewa na tukatafuta suluhisho mpaka tukasuluhisha. Kwa hii ni muhimu, moja katika zile anwaa al-ishrafu tarbawi ya kimatendo, ni jambo la kufanya, sio jambo la kusema, jambo la kufanya, kwa sababu makosa yanatokea kila siku, na tukinyamazia makosa ndiyo mambo yanaharibika, na tukisema makosa tutamwachia mtu mmoja, basi itakuwa mtu mmoja azifanya kitu, atafanya kulingana na vile anavyoona yeye, vile anavyofikira yeye. Lakini kuna ishrafu tarbawi, ambayo ishrafu tarbawi maana yake ni amalun taawuniyun, ni kazi ya ushirikiano, sio peke yake mushrif tarbawi, ni mushrif kisha kuna shirika, yeye anashirikiana na viongozi wengi katika ile jamii ya skuli au madrasa. Sampuli ya pili ni alishrafu wiqai, ni ule uongozi wa elimu ambao kwamba unakuwa tayari inaweka vile hifadhi, kuhifadhi kwamba isitokee matatizo, ambayo inakuwa ni ofisi ambayo hasa inaangalia mambo yale yatakayotokea makosa, je, ikitokea tutafanya nini? Alwiqai kule kujilinda, ayo kujilinda. Hii ni ishrafu ya kujilinda, uongozi wa kujilinda katika kile chuo au ile madrasa. Yakun ishrafu wiqaiyan indama ya'taqidu al-mushrif at-tarbawi anna muhimmatahu man'u wuqu'i al-mudarris fi al-khata. Yule mushrif, yule kiongozi wa elimu anapojua kwamba kazi yake kubwa yeye ni kupunguza au ni kuzuia yule mwalimu asifanye makosa, asifanye makosa, ila muangalie asiingie katika makosa, basi anamrakibisha, anampatia zile taujihat, yale maelezo na mwelekeo katika kazi yake ya kusomesha. Litawaquihi lisuubat walmataibi allati tuwajihu almuallimina musbaqan, ikiwa yule mushrif, yule kiongozi wa elimu akiwa anatarajia pengine katika kule kusomesha walimu na kupambana na yale matatizo ya kusomesha na zile changamoto nyingi, basi huenda pengine walimu akafanya makosa, ima mwalimu akaanza kuwa mvivu, hahudhurii kwa wakati wake, au mwalimu akaanza kuwa sasa kazi zimemzidi. Kwa hiyo lazima kupatikane yule mushrif aweke vile vizuizi, ule ulinzi kwamba makosa sitokee haraka haraka, na kitokea tunarudia pale pale mwanzo, alishrafu atasihi. Kwa hii ni kazi kubwa Wayadau khitata maa almuallimi limuwajahati litaghalubi alayhi, basi ili aweze kufikia lengo hili, ili lengo la kuweka hifdhi na ulinzi usitokee matatizo, basi ni vizuri yule mushrif, yule kiongozi wa elimu akae na mwalimu pamoja, wapange ile mikakati, weke ile khuta ya taalim kusomesha, ila mwambie ukifanya hivi utatokea hivi, tusifanye hivi, ili italeta baadaye au italeta natija ambayo si nzuri. Watajarubihi fi muwajahatiha wa ziyarati almuallimina, vile vile yule mushrif wa tarbia atakuwa anatembelea walimu kila mara, anakuwa na ile ziara zake za kuzunguka kuangalia walimu na kuchukua zile mulahadhat, kuangalia nani ambaye yuko katika njia sawa, nani ambaye kidogo amerudi nyuma. Kwa haya ndio muhimu katika al-ishraf al-waqai, kule kuwa mushrifu tarbawi anaweka kila ile kinga ya kuzuia katika ile madrasa, anasimamia uongozi wake kusitokee matatizo kila mara. Leo utapata katika shida kubwa leo madarisi zetu ni matatizo mengi, kila siku kuna shida. Kwani kwa sababu hakuna mushrifu tarbawi, hakuna ile mushrif ambaye yeye ndiye mambo yake kazi yake hii. Ndio utaona kila siku matatizo, mara walimu tatizo, mara wanafunzi tatizo, mara wazazi wana shida zao. Lakini ikiwa mushrifu tarbawi anafahamu vizuri na anajua kwamba haya ndio majukumu yake, basi lazima aweke zile afanye mikakati ya kuzuia usitokee matatizo kama haya. Kisha katika nao nyingine, sampuli nyingine tunaambiwa ya ishraf ni ishrafu albinaiyu, ni au ishraf albinai ni ishraf ya kuwa yule mushrif yeye ndiye anajenga, manake anapanga mambo, asingojee tu kuletewa aambiwe kuna hivi kuna vile, au yeye ndiye yule ambaye kwamba yatajawazu almushrifu tarbawi marhalata at-tashih ila marhalati albina wa ihlal aljadid as-salih mahal alqadim, kwamba anakuja na yale mambo mapya, kwamba ndiye anajenga, yeye ndiye fundi sasa mkubwa, sio yule tu anasubiri tu akiingia ofisini basi aje fulani kasema hivi, mwingine kafanya hivi, bali yeye mwenyewe ndiye yule ambaye anaweka ile khutta yake na utaratibu na mikakati ya kuleta yale mambo mapya katika majali ya taalim katika ile madrasa anasomesha. Wa hilali jadidi salihi mahali alqadim, na abadilishe yale ya zamani alete yale mambo mapya ambayo kwamba itawapatia wanafunzi pia wawe na nishat, wawe na hamu kubwa kusoma na kufanya bidii. Kwa hiyo ndio maana ya huyu mwalimu au mushrif ambaye kwamba tarbawi, kiongozi wa elimu ambaye ajue kwamba sampuli ni muhimu sana. Na hapa tuambia wale ulama lazima huyu kiongozi wa elimu afuate baadhi ya masharti muhimu. Moja ni ishraku almuallimina maa almushrifi fi ruyati aljayida, ni kule yule kiongozi wa elimu washirikishe walimu wote katika kuweka zile ahdaf mpya mpya za madrasa, za wanafunzi, wazazi pia. Lima yajibu an yakuna alayhi tadris, ile njia ambayo kwamba kusomeshea pia ni njia gani. Moja katika kufikia yule mushrif tarbawi, kiongozi wa elimu, awe atakuwa ni yule ambaye mtu wa kujenga, sio mtu wa kuvunja. Tashji'u an-nashatat al-ijabiyati wa tahsinu adaiha, ni kule kuhimiza wale walimu wanafunzi wana zile al-anshita, zile kazi ndani ya madrasa, sio katika darasani peke yake, nje ya darasa, yale mafundisho nje ya darasa, Kila mmoja amepewa majukumu ili tahsini adai mustawa almadrasa, ili kufanya bora zaidi katika kutekeleza yale majukumu yake ya ambayo yamepangwa na idara almadrasia. Ishrafu nyingine ambayo ni karibu na hii ni al-ishrafu libdai, vile vile ni moja katika zile ishrafu ambayo takana mushrifu taalimi au mushrifu tarbawi, ni mtu ambaye kwamba anakuwa ni mubdi, ni yule ambaye anafikiria sana, anakuja na mambo mapya, anajaribu kubadilisha katika mifumo ile ya kusomesha, taratibu ya kusomesha wanafunzi, walimu, wazazi. Asema yakunu ishrafu ibdaiyan indama la yaktasiru ala mujarradi intaji al-afdal wa innama yushahidhu al-himama wa yuharriku al-qudurat al-khallaqa lada al-mushrif at-tarbawi liyabdhula aqsa ma ladayhi fi majali al-alaqat al-insaniya, kwamba ibdaa kubwa hapo itakana yule mwalimu au kiongozi wa elimu ni yule ambaye anakuja na mambo mapya, ni pale anapofanya bidii kujenga ule uhusiano mwema, kujenga uhusiano mwema baina ya wale wanaofanya kazi nao, wale wafanya kazi wote katika idara zao tofauti, walimu, wanafunzi, wafanyikazi wa kawaida, kila mmoja anakuwa na uhusiano mzuri na huyu mushrif tarbawi ambaye ndiye kiongozi wa elimu. Kwa hivyo akifanya hivyo, basi itakuwa ni njia moja kumsaidia yeye kuweza kupata ule mwamko mzuri na kuja na mambo mapya mapya katika kule kusomesha, katika kufikia yale malengo makubwa na kubadilisha ile rutiniyat. Rutini maana yake yale mambo kila siku, kila siku waja watoka, ingia asubuhi, jioni watoka. Lakini hii ni kwamba wewe sasa unakuja na mambo ambayo ni tofauti na yale yalikuwa yakifanyika kila siku, na hapo ndio itaonekana kwamba kweli huyu mushrif, kiongozi wa elimu hapa kweli amekuja na mambo ambayo sisi tulikuwa tufikiri kabisa wala hatuyajui, lakini yeye kwa kusoma kwake na khibra yake na kuwa karibu na wale wafanyikazi wake, basi ameweza kufika mbali sana. Jayid. Ishrafu nyingine tunaambiwa ni al-ishrafu ad-demokrati, ni ishrafu ambayo kwamba ya kama unaosema demokrasia, kwamba kila mmoja ana huru wa kuweza kusema, kuweza kujielezea mambo yake. Kwa sio kwamba ni ishrafu ya diktatori, ishrafu ya kwamba mimi peke yangu ndio kiongozi, kwamba yeye ndiye peke yake, hakuna mtu mwingine. Kwa hivyo anavyosema yeye ndio shasema, ile udikteta. Udikteta maana yake ni kwamba ni yeye tu peke yake, lakini ishrafu hapa ni kinyume na udikteta. Demokrasia maana yake huria, kila mmoja ana huru wa kuweza kuja katika ofisi ya yule mushrif, kwa vile mwalimu mwenyewe ana huru wa kuweza kufanya yale anayotaka katika darasa lake, kama yeye pia ni mushrifu tarbawi, yeye pia ni kiongozi wa elimu katika darasa lake. Kwa hivyo yuko free ya kufanya yale ambayo atakuwa ni mazuri, kama sema hali mushkilati taalim, ikitokea matatizo ya kusomesha, basi mwalimu yuko tayari kufanya. Sio kwamba kila jambo likitokea basi mpigie simu mudiri au mpigie simu mushrif. Mwalimu pia anapewa nafasi kubwa, kwa sababu ni kiongozi, ni kiongozi katika ile darasa lake anasomesha, ni kiongozi katika somo lake analosomesha. Ndio hapa tukampata huyu ambaye anaitwa al-ishrafu ad-demokrati, ule uongozi ambao kwamba Wa kutoa nafasi kwa kila mtu anaweza kufikia yule kiongozi na kuweza kukaa na kushirikiana katika kuleta ile ataawun watansiqu wa ataawun, vile vile kusaidiana bila ya kupita mipaka. Sio pengine basi kiongozi amekuwa ametoa uhuru, kila mmoja afanye vile anavyoona fikra zake na mawazo yake, wengine wakachukua ndio nafasi sasa, wakachukua nafasi kwamba kuona kwamba kiongozi ni dhaifu pengine upande huu, basi akawa anafanya mambo mengine anayotaka yeye. Kusiwe na ile mujawazatul hadd, kuruka mipaka, kupita mipaka. Tumepewa nafasi na kiongozi wa elimu, basi na sisi pia ni viongozi wa elimu. Kupewa nafasi kwamba yule kiongozi wa elimu anaona amekuheshimu pia kwamba wewe pia kama mwalimu basi ni kiongozi. Kwa hiyo ukiwa ni kiongozi basi simamia mambo yako yote, ila mambo yakishindikana, jambo kubwa pengine imeshindikana, hatuwezi, ndio sasa tupate ushauri ofisi ya mudiri, ushauri ofisi ya mushrifu wa tarbawi. Alishrafu anwa ishraf alilmi. Vile vile ni muhimu kufahamu kwamba mushrif wa tarbawi ni mushrif ambaye kwamba anafuata utaratibu wa elimu, anafanya mambo yake kulingana na elimu, hajifanyii tu ovyo ovyo bila kujua, bila kuhakikisha, bali ilmu hii inafanya huyu mushrif, kiongozi wa elimu, afanye mpaka research, afanye utafiti katika mambo mengine, au ashirikishe watu wengine ambao wamesoma, wanaojua utafiti katika yale matatizo ambayo yako ndani yanapatikana katika kile chuo. Kwa hiyo ni ishrafu ilmi. Almushrifu tarbawi amama hadha min ishrafi yahtarimu afkar aljamaa. Moja katika kuonyesha kwamba mushrifu ni mushrif ambaye ishrafu ilmiyu, utamwona pale ambapo kwamba yeye anakubali ilmu ya watu wengine kumsaidia yeye katika kufanikisha na kufikia yale malengo makubwa, na wijhati nadharihim, na yale mawazo yao, fikra zao. Wanatija almubashara lihadha kullihi huwa alqiyamu bilbahthi waltajrib. Wasema ulama tarbia, na natija kubwa hapa ni pale kwamba yule mushrif wa tarbawi, mtu ambaye kwamba anategemea sana katika kupanga mambo yake na kusuluhisha mambo ya matatizo yale, anategemea utafiti wa elimu, tajriba ya elimu, wale wasomi wanafahamu. Basi hapa ndio yuaddi bidaurihi ila tahsini asalibi tadris. Kwa njia hii ya ishrafu ilmi, yule mushrif kwa hakika ataweza kufikia ile lengo kubwa ya kuifanya ile turuq tadris au asalibu tadris, namna ya kusomesha hiyo ni bora zaidi kushinda sehemu nyingine. Alishrafu, sampuli nyingine, alishrafu alqiyadi, ni ishrafu ambayo kwamba kiongozi kama anajulikana ni yule ambaye ana uwezo wa quwwatul ilmi, quwwatu khibra, ana elimu nzuri, ana ujuzi wa siku nyingi, au yeye ni qaid, ni kiongozi. Kiongozi naye yule mara nyingi anakuwa anatoa nafasi kwa watu, anashirikiana nao. Walaysa mufattishan au mustabiddan, sio kwamba sifahamu kwamba yeye ni mufattish. Mufatish yule ambaye kwamba anakuja kuchunguza, kudadisi, kuangalia kuna nini hapa, au ni mtu ambaye kwamba ni kiongozi, amekuja ili kushauriana na watu wengine, ili kupata pia khibra kutoka kwa mwalimu anasomesha darasani. Na mwalimu anasomesha pale, yeye pia anapata faida. Kwa hiyo ni qaida, Asiwe ni mustabida, asiwe yule ambaye kwamba dictatorship, kwamba yeye anaamrisha ufanye hivi, wacha hapa, kwenda kule, badilisha hapa. La, hapo utakuwa bado hujakuwa mushrif atarbawi. Mushrif tarbawi ni yule ambaye atakuwa na sampuli hii ya ishraf, ni kiongozi wa watu, anapenda wale wanaosimamia na wale wanampenda. Milango yake iko wazi kabisa kuwashirikisha kila mtu ambaye yuko tayari kushirikiana naye kielimu, kimawazo, kiujuzi. Huyu ndiye anaitwa almushrifu at-tarbawi, ambaye kwamba ni alqaid, ambaye ni qiyadi, anakuwa ni qaid katika ile jamii yake, ile usra, familia ya madrasa, na ule usimamizi wake anasimamia walimu, wanafunzi, wazazi na jamii yote kwa jumla. Ishraf nyingine katika anwa al-ishraf ni al-ishrafu bil ahdaf. Ishraf bil ahdaf ni kwamba yule mushrif wa tarbawi, kiongozi wa elimu, anajua kwamba yeye anasimamia majukumu haya, lakini akiwa na malengo. Hiyo ni sharafu ya malengo, ni uongozi wa elimu wa malengo ambayo kwamba analenga kufikia yale malengo. Nawezi kuwa na malengo mpaka na khutta. Khutta maanake ni ile plan, ile mikakati ya kupanga kwamba sisi baada ya miaka 10, je, tutaka tufikie wapi? Je, wanafunzi wetu hao wakimaliza baada ya miaka 12 tutaka wawe wanafunzi gani, wawe na sifa gani? Hapa ndio mushrif wa tarbawi anakuwa na kazi kubwa kabisa ya kuweka yale malengo, tahdidu al-ahdaf. Weka yale malengo ya karibu, malengo ya mbali zaidi. Lidhalika yuhaddidu kullu min ar-raisi wal-mar'usi al-ahdafa ma'an. Basi huyu mushrif ambaye yushrifu bil ahdaf, anafanya ishrafu yake kwa malengo, utamwona anakaa na wale ambao wanasimamia, walimu, wanafunzi, idara ya madrasa, wote, mudir, wazazi, anashirikisha katika kuweka malengo haya makubwa, yale malengo ambayo wanakusudia kuyafikia katika kazi yao ya at-ta'lim wa at-ta'allum. Na ahdafu hizi sema tunaweza kuzifikia kwa njia tofauti tofauti. Moja ni aqdu liqa'atin dawriyatin baina mushrif almuallimin, kupatikana vile vikao vya kila mwezi mara moja baina walimu na wale wasimamizi wa elimu, ili kila mmoja atoe fikra zake, aelezee malengo yake ya kule kusomesha na malengo ya baada kusomesha pia. Siyaqatu al-ahdaf wa tahdiduha min qibal mushrif wal muallimin, wale walimu wakishirikiana na mudir na mushrif wa taalim, wote washirikiane katika kuandika yale malengo. Malengo yameandikwa, sio malengo tu yako ndani ya akili, ndani ya fikra, ni malengo yako wazi kabisa. Amechagua malengo muhimu ya wanafunzi wao kuwasomesha, jamii pia ifahamishwe yale malengo. Na hapo utaona mara nyingi baadhi ya madaris au baadhi ya walimu hawajui hata yale malengo ambayo kwamba wanasomesha. Je, madrasa ina malengo gani? Na mimi kama mwalimu darasani, somo langu nitaweza vipi kufikia lile lengo la madrasa, lengo la wazazi kuwaleta watoto wao hapa madrasa kuwasomesha sisi? Utamwona hana fikra kabisa, yeye ni mwalimu tu wa kuingia somesha na kutoka. Muhimu tu kwamba amesomesha, Na somo lake, wanafunzi wamefanya mtihani, wamefanya vizuri, hapo inatosha. Lakini hana ile fikra kabisa ya kusema je, yale malengo makubwa ya madrasa ni malengo gani? Achukue yale malengo aje nayo darasani, wasomee wanafunzi wajue kwamba haya ndio malengo yanayotakikana sisi walimu na nyinyi wanafunzi pamoja na jamii yetu katika mtaa wetu au mji wetu huu tuwafikie tunaposomesha masomo haya. Kisha takhtitu aljayid liasalibi tadris, kule baada ya kupangwa yale malengo ndio sasa nawekwa vizuri, ili kila mmoja ambaye bwana, sasa wewe mwalimu kazi yako ni hii, haya ndio malengo makubwa ufikie, na kazi hii iendelee. Takwimu amaliyati takhtit wa tawjihu lmushrif, vile vile kuna kule kufuatilia na kuangalia, je, ile khita tuliyopanga katika kikao cha walimu na idara kweli tunafuata ile khita au kila mmoja anafuata yale anataka yeye? Na hii ni kazi ngumu sana. Tunasema amaliyatu ishraf ni amalia mustamira, manake ni ishraf ni kila siku, ili upate kwamba je, kweli kazi inafanywa au kazi haifanyi. Nikiwa haifanyi, basi itakana tawjih yule mushrif awe ni ko tayari kuweza kukaa na yule mwalimu anayemwona kwamba bado huyo kuna kasoro katika kusomesha kwake, kuhudhuria kwake, kule kukaa na wanafunzi, kufanya zile kazi za ziada al-anshita ghaira al-fasl dirasi. Hapo ndio takana huyu mushrif ajue kwamba malengo haya yote ambayo tumepanga lazima tuyafikie, sio ni maneno tu yanasema au ni makaratasi yameandikwa kisha yakawekwa chini ya meza, kawa hakuna faida tena. Atuambia hapa murajaatu lahdafi hala adami tahqiqiha, kule vile vile kurejelewa yale malengo ambayo kwamba yametushinda kuyafikia, kupatikane idkhali ta'dilati alaiha, kupatikane kule mabadiliko pia. Kwa nini mbona tujafikia lengo hili? Kuna nini? Kuna upungufu gani hapa? Walimu wote wakae katika vikao, kila mmoja atoe maoni yake, atoe fikra zake, ili tuweze kurekebisha matatizo kama haya. Tukienda ishrafu nyingine ambayo inakuja ni ishrafu atatwiri, ni ile ishrafu pia ya maendeleo. Muhimu ishrafu ya maendeleo, tukiwa tushapanga hiyo sasa, kuna ishrafu tatwir ni tuone sasa ile maendeleo yamepatikana. Ikiwa hakuna maendeleo, basi tuangalie kubadilisha, tufanye ile tatwir al-khutta wal ahdaf wa amaliyat tadris wa ta'lim, kupatikane na mabadiliko makubwa, kwa sababu amaliyatu ishraf ni amalia ambayo mustamira, inaendelea, haina wakati maalumu, haina siku maalum, bali ni mwaka mzima mwalimu anasomesha, yule mushrifu tarbawi anaendelea kufuatilia. Ikiwa kuna mahali ambao bado imekuwa haijakuwa mzuri, basi lazima tufanye tatwir, tubadilishe, tuangalie bora zaidi. Kule kubadilisha ndio maana ya tatwir. Ima kwa upande wa walimu tutaka kufanya tatwir maharati tadrisi inda almudarrisin, ni kupatikana vile zile semina za walimu za kufundishwa namna kufundisha, vile vigezo, vile njia nzuri za kufundisha. Hii ndio italeta tatwir, maanake itaonekana kuna harakati, ile shule au ile madrasa inawapatia walimu pia nafasi ya kusoma, nafasi ya kujiendeleza kiujuzi na ilmu, Zote hizi zinachangia katika kule kusomesha na kufundisha, na hasa katika ile ishraf anayefundisha. Hizi ni baadhi ya zile ishraf ambazo zimekuja, na vile vile utapata katika kitabu imetaja zote hizi. Tuje katika sasa amalia, yale majukumu ya kila katika ishraf, majukumu ya ishraf, majukumu ya ishraf, kama ni mwalimu, kama ni mudiri madrasa. Mudiri madrasa ni mushrifun wa muqayyim. Kuanzia mudiri madrasa, mudiri mwenyewe ni mushrif, yeye ni kiongozi wa elimu, vile vile ni muqayyim, yule ambaye kwamba anasimamia kuangalia na kupima, kufanyia mitihani. Je, tumefikia malengo hatujafikia malengo? Na ikiwa bado hatujafikia malengo, kwa nini hatujafikia malengo? Ni mushrif ambaye anazunguka, anafuatilia, anakaa na walimu, anashirikiana nao. Kisha ni muqayyim, ni ambaye kwamba anayetathmini, kutathmini yale malengo ya madrasa kwa jumla na malengo ya kila somo anasomesha mwalimu. Na hii ndio kazi kubwa mudir madrasa. Haimaanishi tu ni kule kuja darasa, kuja madrasa skuli, basi afungue ofisi yake akae tu, apigwe na upepo wa kama ni feni kama ni AC, akae tu pale ashike kalamu basi andike andike. Yeye ni mushrif na ni muqayyim. Kwa kazi yake ni kubwa zaidi. Atafanya ishraf, kisha tathmini ile kazi ya walimu, masomo, tathmini masomo, tathmini wanafunzi vile wanavyosoma, je, kweli wanafaidika? Vile vile tathmini wazazi, wale wazazi katika jamii, je, wamefaidika na madrasa yetu hii au bado hawajafaidika? Hapa nasema mudiru madrasa ni qiyamu mudiri madarisi bidauri matlubi minhu fi majal ishraf, lazima wale walimu wakuu wale mudara wasimame wabebe majukumu yao katika kufanya ishraf, uongozi wa elimu. Na katika majukumu haya, kwanza iktirahat ni kama kutoa zile fikra kwamba haya ni mambo muhimu atakana mudiru madrasa akiwa ni mushrif na akiwa ni muqayyim. Alhusul ala muahilin alim fi far'i min furu' al-ma'rifa bimustawa darajati aljami'ati alula kahaddi adna. Sema kwanza lazima huyu mwalimu, huyu mudir ana kiwango cha juu kabisa cha elimu, ana ile daraja kubwa, ile shahada. Kwa uchache awe amepata shahada ya jamia, ile bachelor, pata bachelor katika fani yote ambayo kwamba amesoma. Hapo itaweza kumsaidia kwamba ashapata ule funguo wa kuweza kusoma, kufanya research, kutafuta utafiti, kwa sababu ana shahada ya juu ya masomo. Lakini tukimweka mwalimu aliyemaliza thanawi, secondary school, shule ya upili, basi hapo ngojea kwamba madrasa yako hii itakuwa ni madrasa ambayo haina matunda wala haina faida kwa jamii. Kwa hivyo sharti ya kwanza au yale tirahat ya kwanza ni kule kwamba tumchague mudir ambaye amesoma na kiwango chake cha elimu kwa uchache ana ile digrii ya kwanza, na tukipata digrii ya pili masters bora zaidi, tukipata doktora bora zaidi. Vile vile akiwa amesoma katika takhasusi yake yote, kisha apate tahiluhum Hila tarbawiya, lazima waandaliwe wale walimu. Pengine mwalimu amesomea sharia, au amesomea hisabati, au amesomea lugha, kwa hiyo lazima apate maandalizi mengine mapya ya tarbia katika elimu. Sasa katika zile daurat shiriki katika masomo ya diploma tarbia, kama somo hili mnasoma nini, au takhasus hii mnaisoma diploma tarbia, wajiunge katika takhasus hizi za kusomea tarbia. Kwa wale ambao kwamba bighairi hasilina alayhi, kwa wale ambao hawana shahada hizo za diploma tarbia, wajiunge kwa wingi wasome, ili kwa sababu kazi wanayofanya ni kazi ya tarbia, ni ishrafu tarbawi, ni uongozi wa elimu. Kwa lazima wasome haya masomo ya elimu, ikiwa kusoma katika zile shahada zao za kwanza au shahada zao za degree. Idkhalun fi barnamij tadribi fi al-idara al-madrasiya muddatu am ala al-aqal, vile vile kuwashirikisha walimu katika semina ya mafunzo, mafundisho ya idara madrasia, usimamizi wa madrasa, mwongozi wa madrasa. Sawa, tuko na mwalimu mudiri tuko naye, lakini mudiri wetu huyu amesoma sheria. Kwa hiyo tusikae kumlaumu kila siku, mbona mudiri huyu hajui kitu, mbona hajui mambo ya idara. Ni viongozi wa kile chuo cha madrasa au madrasa au skuli kumpatia yule mwalimu fursa vile vile yule mudiri au anaweza kuhudhuria na kushiriki katika zile daurat, semina, masomo yanatolewa katika usimamizi wa madrasa, musharaka fi baramij tabadul ziyarati limudirai madaris, vile vile shirikisho katika zile program za wale mushrifin, wale mudara wanakwenda kutembelea skuli, madrasa, shule. Yani mambo ambayo atamsaidia mwalimu huyu mudira atakuwa ni mushrif na muqayyim. Hawezi kuwa mushrif akiwa shahada yake ni shahada ya sharia pengine au shahada ya lugha ambayo amepata ya bachelor degree, mpaka apewe ilmu ya ziada, yazidishe katika kule kusoma. Kwa haya ni mambo pia yametajwa muhimu mkisoma kitabu. Kwa wale ambao watapata kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili, basi watajua zaidi kwamba haya ni mambo muhimu ambayo mudir kabla hajakuwa mudir au ashakuwa mudiri sasa tuko naye anatusimamia sisi, tumwangalie, au ile kamati ya ile madrasa skuli impangie mikakati ya kuweza kuzidisha ilmu yake ya ishraf na ilmu yake kama muqayyim, anaweza kusimamia elimu na anaweza kutathmini elimu, naweza kupanga mikakati ya walimu, masomo yale, wazazi, faida ya wale wafanyikazi pia katika ile idara yake au usimamizi wake wa ile madrasa. Almushrifu almuqayyim, wa pili ni almushrifu almuqayyim, almushrifu at-tarbawi kama tuliosoma kule. Almushrifu almuqayyim pia naye ni yule ambaye almushrifu almuqayyim, mushrif ambaye anajua kazi yake ya kusimamia taalim, elimu, na kuweza kuweka mikakati, kuweka zile ahdaf, yale malengo ya kile chuo, malengo ya kusomesha, kusaidia walimu kuweza kufikia malengo hayo kupitia kusomesha yale masomo, zile turuq tadris, asalibu tadris, zile njia za kusomeshea, na vile vile kuwa ni muqayyim, au ni hodari sana wa kuweza kutathmini na kuangalia, je, tumefikia wapi na je, tumeweza kufikia yale malengo kwa muda ambao kwamba tulikuwa tumeweka. Tumeweka tahdid ya jadwal zamani, jadwal ya muda kwamba kila muda fulani tumefikia lengo fulani.
Huyu ni mushrifu almuqayyim wa tarbawi, na hapa pia ameelezewa mambo yake mengi ambayo ni majukumu yake huyu mushrifu tarbawi. Kwa mfano, ittilaa mushrifu tarbawi ala awdha'i madrasa, ila mushrifu almuqayyim lazima awe anajua yale yaliyomo ndani ya madrasa, anajua kila sehemu, afahamu wafanyikazi wa kawaida, walimu, wanafunzi. Wa ishiraki fi dirasati mushkilatiha litashkhisiha wa tahdidi dauri fi lmusaada, kwamba huyu mushrif kiongozi wa elimu kama tulivyosema mbele kule ni kule kuwashirikisha wale usra ya madrasa, wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi na yeye, walimu, idara ya madrasa, mudir, wanafunzi pia wanafaa kushirikishwa katika kuangalia yale matatizo au ile changamoto ambazo ziko katika ndani ya madrasa na njia nzuri ambayo kwamba ya kuweza kusuluhisha au kuondosha zile shida ambazo zipo. Dirasatu khutati almadrasiya musharakatuha fi takhtitiha litahdidi dawrihi fi tanfidhi idha amkana. Vile vile ni kule yule mushrif almuqayyim wa tarbawi, yule ambaye anajua vizuri ile khutta baada ya kuisoma na kuipitia ya madrasa na kushirikishwa katika hilo. Lazima ashirikishwe, sema kwamba basi ni mushrif, kazi yako ni kutembea tu madarasani uangalie, kisha tuandikie takrir, ripoti. Mushrif tarbawi lazima ashirikishwe katika kuweka ile mikakati ya elimu, mikakati ya kusomesha, mikakati ya kufikia yale malengo. Kwa hiyo ni mambo muhimu haya, na mengine ni kama yale ambayo kwamba tumezungumzia kwa yule mudir almuqayyim. Aliktharu min alliqaati bainihima litaarufi ila imkaniyati kulli minhuma, kule kuzidisha vikao baina idara ya madrasa na idara ya mushrif, na idara ya walimu, idara ya wanafunzi, idara ya wazazi pia na jamii kwa jumla. Duru mudir madrasa kama tuliotaja mwanzo baadhi yake. Dauru manake majukumu ya mudir madrasa. Kwanza majukumu ya mudir katika madrasa yake kama kiongozi, kama muqayyim, istikhdamu alqawanin almadrasiyati wal ahdaf almawdu'a litahdidi mustawayat at-ta'lim. Huyu mudir kiongozi au nasema mwalimu mkuu afanye bidii hakikishe kwamba ile nidhamu ya madrasa yote inafuatwa, ambayo nidhamu hii amepanga yeye mwenyewe kama mudir na kushirikiana na wale timu yake ya wale viongozi, kwa hakikisha kwamba nidhamu inafanya kazi. Vile vile alahdafu almawdhu'a, yale malengo ambayo kwamba yamewekwa kusudi ya kufikiwa, litahdid mustawati taalim, ili kuweza kupanga zile marahil taalim kuanzia fasl awwal ibtidai, kisha baada ibtidai fasl marhala idadia, kisha marhala idadia, marhala thanawia, kuanzia kidato cha chini kisha kwenda juu mpaka kufika jamia, mpaka kufika chuo kikuu. Yote haya yanakuja katika yale malengo. Yale malengo ndio yanatuongoza sisi, hasa mudir. Mudir anaongozwa na malengo ili kuweza wale wanafunzi wakimaliza pale ni kwamba wamefaidika na wamepata faida kubwa. Wakitoka pale madrasa wakienda katika jamii, watakuwa ni wale ambao wanasaidia jamii yao, itakuwa ni moja katika ile nguvu ya kusaidia jamii, wasiwe ni wale ambao watakuwa ni mzigo tena, mzigo wa jamii, walete hasara nyingi. Kama tunavyoshuhudia sasa hivi, utaona wanafunzi wengi wamemaliza form 4 secondary school Na wamekaa majumbani, hawana kazi yote wala hawana mchango mkubwa katika jamii. Kwa hali katika yale majukumu makubwa ya mudiri wa upande wa madrasa. Dauri almushrifu tarbawi, vile vile majukumu ni zile wajibat ya mushrifu tarbawi, kiongozi wa elimu. Kama tulivyosoma mbele kule, hapa tu inatupatia kwa ufupi ni almusharakatu fi tanfidhi alsiyasati altalimia almawduati lilmadrasa, ni kule kushiriki katika kuhakikisha kwamba ile nidhamu na ule utaratibu uliopangwa wa kusomesha katika madrasa unafuatwa sawa sawa. Nidhamu ile imetoka juu katika marhala ya tuseme idaratu al-ulya, ima katika wizara ya elimu, imefika madrasa ambayo ni idara tanfidhia, ni idara ya kutekeleza yale. Kwa hiyo mushrif tarbawi, moja katika yale majukumu makubwa katika kazi yake hii ni kuhakikisha kwamba ile 1, 2, 3, 4, 5, ile nidhamu yote inafanya kazi katika kile chuo au katika zile taasisi za elimu. Vile vile taakudu min anna tulaba munihu fursata alkafiya lijtiyazi mustawayat at-ta'lim almawdu'a. Yule mushrifu tarbawi, kiongozi, hakikisha kwamba yeye wanafunzi wamepatiwa nafasi kila mmoja ya kuweza kusoma vizuri na kupita vizuri katika masomo yao na kufikia yale malengo ya masomo. Vile katika majukumu yake takdimu alhululi najiati lmushkilati taalimia, ni kule kutoa zile yale masuluhisho ambayo kwamba suluhisho nzuri katika kusuluhisha yale matatizo na changamoto za elimu ambayo ima walimu au wanafunzi au wafanyikazi. Hii ni katika yale majukumu makubwa ya huyu mushrifu tarbawi. Pia tazwidi lidara almadrasia biihtiyajati almadaris, vile vile afanye bidii kwamba yeye ni kama ni munasik, kwamba yeye ni mushrif kutoka pengine kwa wizara ya taalim, kwa hiyo ni munasik baina wizara ya taalim na idara madrasia, basi afanye bidii kuweza kuisaidia ile madrasa, ile chuo au ile shule kwa yale mambo muhimu ambayo kwamba yanahitajika katika swala zima la kusomesha, swala la usimamizi, swala la uongozi la walimu, ili ile madrasa iwe itakuwa na uwezo mkubwa kuweza kufanya kazi yake kama vile inavyotakikana. Mwisho asema fatazwidi lidarati madrasia binataji tulabi taalimia, kule kuweza kukaa na idara ya madrasa kuangalia zile nataij, yale matokeo ya masomo aliyosoma. Kwa nini hapa ufanya vizuri, kwa nini hapa ufanya vizuri, mbona hapa wanafunzi walifeli, kuna makosa gani, kuna upungufu gani? Basi yote ni majukumu ya huyu mushrif tarbawi ambaye ni kiongozi wa elimu katika majukumu yake makubwa na mengi mengi ambayo kwamba mtasoma katika vitabu inshallah, ili wewe kama mwalimu ukiwa katika taasisi yako ya elimu ufanye bidii kwamba hii elimu utakosoma hapa ya diploma ya tarbia basi unaifanyia kazi. Wewe ni mushrif, wewe mwenyewe ni mushrif, mushrifu tarbawi ni kiongozi wa elimu katika ile hududi yako, ukiwa ni mwalimu katika darasa lako ni mushrif, wewe ni kiongozi wa elimu, somo lako unasomesha ni kiongozi. Kwa hivyo usiache au usiachwe nyuma ukasema nasubiri mpaka mushrif aje kutoka nje, aje mushrif kiongozi wa elimu kutoka wizara au kutoka kwa mudiri, pengine ofisi ya mudiri. Wewe mwenyewe kama mwalimu, wewe ni mwalimu, muallimu wa mushrifun wa muqayyim, wewe ni mwalimu na ni kiongozi na ni yule ambaye kwamba unasimamia na kutathmini Yale majukumu uliopewa ya kufundisha ili ufikie yale malengo makubwa ya ile madrasa na ya yale wazazi ambao kwamba wanatarajia watoto wao wakisoma wakimaliza, basi wakirudi katika jamii watakuwa ni msaada mkubwa kusaidia jamii. Kwa hapa leo tutafikia hapa darasa ya leo, muhadhara huu wa Ishrafu Tarbawi, na tutakuja katika muhadhara mwingine wa at-tawjih wal-irshad. Tawjih wal-irshad utakuja katika muhadhara unaokuja inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.